Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari za saizi ndugu zangu. Kwa majina naitwa Doyo Hassan Doyo, katibu mkuu wa Alliance for Democratic Change ADC, Dira Mabadiliko. Tumeitana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi, mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kikubwa ambacho kimesababisha leo na sisi tuweze kuwa nanyi hapa ni kauli ya Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa tamko lake la kusema kwamba wale wote ambao wameondolewa kwa mapingamizi warejeshwe katika uchaguzi tarehe 24. Kwetu sisi kama chama ni jambo ambalo limetufurahisha sana, kwa sababu tulikuwa na msimamo wa kuweza kupambana mpaka hatua ya mwisho, na kikubwa tuwape taarifa wa Tanzania kupitia tasnia hii ya habari. Sisi ni miongoni mwa vyama ambavyo vimesimamisha wagombea katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Mwanza, Mara, Kigoma na mkoa wa Manyara na Lindi na Mtwara. Maeneo hayo tumesimamisha wagombea katika baadhi ya maeneo kutokana na ukubwa, kutokana na hali ya chama chetu, na wamefanikiwa kuchukua fomu na kurejesha fomu. Kilichotokea kila mtu anakifahamu ni namna ambavyo mapingamizi yalikuwa hayana mtu ambaye amembakisha, sio chama kikubwa wala sio chama kidogo. Kwa na sisi tulikuwa waathirika wakubwa wa mapingamizi. Na hii hapa ni fomu ya wilaya Handeni. Huyu ni mgombea anaitwa Rajabu Ahmadi Mwaliko. Huyu ni kijana ambaye alijaza fomu, amedhaminiwa na chama kama mnavyoona, lakini fomu ya pili inasemekana kwamba hakudhaminiwa na chama, wakati fomu zote ambazo tumezipeleka kwa msimamizi ni kama hii mnavyoiona. Kwa hiyo huyu tukafanya jitihada tukakata rufaa kwa wasimamizi, lakini bado misimamo yao ikawa kwamba huyu hana sifa, na tukakata rufaa kwenye kamati ya rufaa. Kwa hiyo wakati tunasubiri majibu ya baadhi ya rufaa zetu, ndio tukasikia tamko la Mheshimiwa Waziri jana kwamba hakuna kuweka mpira kwa pani wala kukimbia. Kwanza tumfahamishe, sisi tulikuwa hatujakimbia. Sisi ilikuwa ni wahanga ambao tulikuwa tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata haki yetu katika utaratibu ambao umewekwa. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri majibu ya rufaa zetu. Sisi hatukuwa ni watu ambao tunakimbia mchezo kabla hujachezwa. Sisi ni watu tofauti kidogo katika siasa hizi. Kwa hiyo tamko la waziri limesababisha roho zetu zituame, na sasa tunaelekea katika kujipanga na mapambano katika maeneo ambayo tumesimamisha wagombea. Na nitoe mwito tu kwa wanachama na Watanzania kwa ujumla, sisi tunakuja kwenye uchaguzi na sisi tunakuja kujipanga, kuja kushindana maeneo ambayo tumesimamisha, na tunakuja kushinda mitaa na vijiji ambavyo tumesimamisha. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba chama chetu ni miongoni mwa vyama ambavyo vinashiriki uchaguzi. Changamoto hazikimbiwi. Changamoto hazikimbiwi. Changamoto ni sehemu ya ukuaji wa akili na ufahamu na mapambano kwa ujumla. Unapokimbia changamoto, unabaki eneo lile lile kila siku ulioishia leo. Kwa sababu kama leo nimekimbia mita 200 nikashindwa kufikia lengo, alafu nikasema kwenye mita 200 sikufika, basi naacha riadha ama naacha mbio. Tafasiri yake ni kwamba hata ukiamua kupambana tena huwezi kupita katika kile kikwazo ambao umeshindwa kukipita mwanzo. Kwa hiyo sisi tumefunzwa na viongozi wetu. Mnajua sisi tumekaa na kina marehemu Mlo, tumekaa na profesa. Hawa ni waumini wa kutosusa. Hasa Profesa Lipumba anasema huwezi ukamwachia nguruwe mihogo akamaliza yote. Falsafa hii sisi imetulinda. Hatuwezi kumwachia CCM aambiwe kapita bila kupingwa. Sehemu ambazo tumesimamisha wagombea tunakwenda kupambana naye.
Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo nataka ndugu zangu wanahabari na Watanzania kwa ujumla muweze kufahamu kwamba chama chetu katika swala hili la uchaguzi msimamo wake ni huo. Kingine ambacho nataka nikiseme ambacho kimetufedhesha sana ni kauli ya Humphrey Polepole. Humphrey Polepole alikuwa anatolea mifano ya fomu kwamba huwezi ukajaza fomu katika utaratibu ule alafu ukawa na wataalamu. Sisi tumueleze Polepole, wakati sisi tunapambana kisiasa, yeye ni miongoni mwa watu wanaoitukana CCM. Kama mnakumbuka, aliwahi kusema kama CCM wataleta uchaguzi wa huru na wa haki, CCM ijiandae kukabidhi madaraka. Hizo klipu tunazo, na huo ndio ulikuwa msimamo wa Humphrey Polepole. Sasa kupewa ukatibu wa itikadi na uenezi usipelekee kuvunjia heshima viongozi wenzake ambao wamewakuta kwenye game. Sisi tumefedheshwa sana na kauli hii, na kwa kweli tunalani kauli ambayo ameitoa ndugu Humphrey Polepole, hasa alipoweka mfano wa kusema kama vyama vya kina Cheyo na Mrema. Sisi wale ni watu tunaowaheshimu, ni wazee wetu ambao wameweka chachu ya maendeleo katika siasa za Tanzania. Mrema nani hamjui miaka ya 95 bwana, wakati anatoka bungeni anajiondoa CCM, nchi ilitikisika. Athari ile ndio iliyosababisha vijana wengi wamekuwa wanasiasa. Sasa anapotokea mtu ambaye hajulikani alikotoka, kwa sababu background ya Humphrey Polepole kwenye CCM haijulikani imetoka wapi. Bora sisi tumeanzia huko kafu tukajulikana, mpaka leo tumekuwa viongozi wa juu wa vyama vingine. At least ukimtafuta do ni nani unaweza ukamkuta rekodi yake, lakini Humphrey Polepole hatuwezi kufahamu rekodi yake katika siasa za nchi hii. Kwa hiyo tunamuomba katibu mkuu wa CCM Bwana Bashiru Ali awaonye vijana wa CCM. Yeye ni mwalimu, awafundishe namna ya kukabiliana na majukumu na changamoto zinazojitokeza. Kejeli kama zile zinahatarisha usalama wa nchi. Unapomtukana Cheo, wadogo zake, kaka zake, ndugu zake wanajichukuliaje katika kauli kama ile? Unapomtukana Mrema, Mrema na watoto, Mrema na familia, Mrema na wafuasi. Unachukuliaje kauli kama zile za kupuuza wazee kama hawa? Sisi kwa kweli kama vyama vya siasa tumesikitishwa sana na kauli ya Humphrey Polepole. Jambo lingine ambalo tunaona serikali kupitia waziri ifanye haraka, tamko lao lina miongozo ambao wameutoa jana, lakini taarifa ambazo tunazo huko kulikopelekwa hayo huko miongozo, bado kuna wasimamizi wanazungumza jeuri kwamba hizi ni siasa tu, sisi tumeshawalima. Sasa kupitia nyinyi wafikishieni salamu kwamba kama mchezo ni huu, waziri ametoa muongozo na kauli, bado kuna wasimamizi wanasema kwamba hizo ni siasa, basi amani ya nchi hii wasimamizi wanaweza kuwa wameiweka rahani kupitia uchaguzi huu. Tunavumilia mengi, usione wengine wameamua kuondoka, wameshindwa kujizuia kubaki katika mchezo wa aina hii. Sasa sisi ukileta mchiriku tunacheza, ukileta bongo flava tunacheza, kwa sababu kwenye siasa sio wageni, kwenye siasa hatukuingia leo. Michezo yote ya siasa tunaifahamu, lakini kwa tabia ambazo zipo huko, na nitaje kabisa, nasikia kuna kata ya Mabanda wilaya ya Handeni, wasimamizi wako wameambiwa kabisa wagombea wetu kwamba hizi ni siasa tu, hizi ni siasa, tumeshawaondoa, mnatulizwa ili mpoe. Sisi hatupoi kwa jambo hili, na wasisubutu kufanya jambo hilo wanaofanya. Kwa hiyo tunaiomba wizara badala ya kutoa miongozo, basi wasimamizi hao watoe barua za uteuzi haraka kwa wagombea, ili tukiandaa kampeni wagombea wetu wana barua za uteuzi. Haya ndiyo ambayo nimekusudia kuwafahamisha ndugu zangu waandishi wa habari katika jioni hii ya leo. Changamoto inapotokea ndipo unapoweza kupata jawabu la kuimaliza changamoto. Nchi ni kubwa, wasimamizi ni wengi sana. Kusema kwamba kufanyike mchakato mpya wa kuwateua wasimamizi ni jambo ambalo linaweza likashindikana. Sisi kama chama, kwa sababu tuna nia ya kushiriki uchaguzi, tunaomba serikali, kwa sababu wale wanasema wamepewa maelekezo na hawafichi. Wanasema haya ni maelekezo bwana, tumepewa sisi Ikulu tulivyoenda, maana wengi ni watendaji, wengine ni walimu. Kwa hiyo sasa serikali itoe maelekezo kwamba bwana, sisi kwanza hatujawaagiza, la kwanza, lakini la pili hayo wanaosema ni ya kwao, lakini la tatu watengeneze mahusiano bora kati ya vyama vya siasa na wagombea wao na wasimamizi, ambao ni kazi ya simu tu inaweza ikafanyika.
Waziri akachukua simu au katibu mkuu akapigia marasi madasi, shughuli ikawa iko sawa. Wanajigamba kwamba wametumwa. Yaani serikali juu ya hili sikwepe. Wana kama hawajatuma basi wanamharibia rais. Na kama wanamharibia rais, hawa watu wachukuliwe hatua. Wanasema kabisa tumetumwa na hamwezi kutufanya chochote. Wanasema sehemu ambayo nilisimamia uchaguzi, wasimamizi kata ya Misimo wanazungumza kwamba mtatufanya nini. Sasa haya ndio ambayo yanaweza akarekebishwa kama viongozi wana nia njema, tufike salama katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika mkoa wa Manyara kuna kijiji kimoja, jina sijalinoti vizuri, wagombea wetu wamenyimwa fomu. Lakini kunapotokea changamoto kwenye jambo, mnatafuta njia ya kumaliza hilo jambo. Mkitafuta namna ya kuliboresha liwe kama mwanzo, jambo hilo ni kama limeshindikana. Sisi tunaamini katika changamoto kwamba kuna maslahi na kuna manufaa. Katika changamoto hiyo ya swali lako ndugu mwandishi, sisi tunahitaji maeneo ambayo watu wamenyimwa fomu, sio mengi. Tumesikia wilaya Liwale, tumesikia Geita, tumesikia na maeneo mengine. Maeneo yale yapewe upendeleo, si ni machache? Yapewe upendeleo wale watu wapate haki yao ya kuweza kuchukua fomu na kurejesha, kwa sababu uchaguzi huu unaongozwa na kanuni. Kanuni inamwamrisha waziri kutoa maelekezo wakati wote panapohitajika. Kwa nini asitoe maelekezo hayo kwamba maeneo yote ambayo watu wamenyimwa fomu, basi kwenye maeneo hayo peke yake zoezi hilo liendelee katika utaratibu unaofaa? Kwa sisi tunaona kwamba waziri bado ana deni kwa Watanzania katika utaratibu kama huu, lakini tamko hili tunalipongeza, na sisi kama chama tumefurahishwa na tamko hili la Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais Mheshimiwa JAFO. Tunalipongeza sana kwa sababu limeturudisha katika mstari wa kuendea uchaguzi katika maeneo ambayo tumesimamisha wagombea. Muhimu ni kwamba wasimamizi bado wanaonyesha viburi vya hali ya juu sana. Kwa hiyo kupitia taarifa hii ya leo, basi nafikiri wakubwa wataona namna ya kuweza kupambana na watumishi wao. Kinyume na hapo kutatokea vurumai kubwa sana, kitu ambacho sisi kama viongozi wa vyama hatuhitaji vurumai hiyo itokee.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.